Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo tumepata nafasi ya kukutana na brother hapa, ndugu yetu kabisa, si mgeni sana katika macho yako. Tulishawahi kuwa naye katika vipindi vya nyuma, lakini tuko naye tena leo kwa sababu yuko na mambo mengi ya kuendelea kutusimulia ambayo ameyapitia katika maisha yake. Bwana huyu yeye aliwahi kumiliki wanawake wawili ndani ya nyumba moja, lakini pia aliwapa mimba wote aliwapa ujauzito, lakini pia aliwahi kuoa na kuvunjika hiyo ndoa ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo tuko naye hapa na atatuelezea mambo mengi, mikasa mingi, misukosuko na full story kuhusiana na maisha yake. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema bwana.
Kwema.
Habari za muda?
Ah, inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nakufahamu, lakini watu hawakufahamu, baadhi ambao wanakuona kwa mara ya kwanza na vitu kama hivyo. Kwa majina unaitwa nani, mwenyeji wa wapi na vitu kama hivyo?
Kwa majina bwana, mimi naitwa Salumu Amadi Vunde, lakini kwa jina ambalo wamelizoea mtaani au kwenye shughuli zangu natumia jina la Skenja.
Skenja.
Natumia jina la Skenja.
Sawa. Bwana Skenja, umenihadisia vitu vingi sana nyuma ya kamera kwamba ulipitia mambo mengi sana na ulifunga ndoa kwa muda mfupi sana na ulikuwa na wanawake ambao umewapa mimba kwa wakati mmoja na ukaishi nao. Nataka kufahamu ilikuwa kuwaje na ilikuwa vipi?
Mi bwana nimezaliwa Dar es Salaam. Kwanza kabisa nimezaliwa Majumba Sita. Kuna kipindi fulani baada nilipomaliza shule ya msingi nilitoka nikaenda sehemu moja Mlandizi ndani ndani huko njia ya Bagamoyo, kuna kijiji fulani kinaitwa Mbwawa.
Wow.
Kwa baada nilipofika kule, sababu niko bado chali chali mdogo mdogo tu, nikawa nacheza mpira kule, bado nacheza mpira. Unajua tena maisha vijijini tena, ukishatoka mjini huku ukienda vijijini nakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo kule nikakutana kwanza na msichana mmoja wa kwanza ambaye nilikuwa nakaa naye jirani yangu pale pale nilipofikia nyumba yetu sisi huku kwa bibi yangu, yeye nyumba yao ya pili hivi anaitwa Fatuma. Basi tukaanza uhusiano mimi na yeye, ikaendaenda nikaja nikamtia mimba. Sawa. Kwa hiyo baada nilivyomtia mimba yeye akaja mjini mara moja kwa ndugu zake. Kwa sasa alivyokuja mjini kwa ndugu zake, mimi nilivyobaki kule tena, unajua tena sisi wanaume tena macho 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 mengi. Kwa hiyo siku nyingine nao pale tukatoka pale vijana tukaenda kucheza mpira kijiji kingine kinachofuata kinaitwa Miswe. Fika kwenye kile kijiji napo tena nikamua tena msichana mwingine. Sababu yule msichana wangu alienda mjini kusalimia ndugu zake baada ya likizo ya shuleni kwa kule alipopata likizo ya miezi kadhaa, nikadii tena na msichana mwingine kule. Kwa hiyo naye kwa bahati mbaya naye yule msichana mwingine naye akamtia tena mimba.
Eh bwana, ulikuwa wa moto.
Hamna, unajua tena vijana. Kwa hiyo ikabidi sasa yule msichana wa kule sasa kile kijiji kingine ndugu zake akasema huyu kwa sababu ndio uzazi wake wa kwanza, haiwezekani akawa na mwanaume kamtia mimba alafu anakaa naye mbali. Sawa. Kwa hiyo ikabidi wazazi wake kijijini pale ikabidi wamwambie au amlete kijijini kwetu sisi nilipofikia pale nikae naye. Kwa hiyo kumbuka mimi hapo nilikuwa nimekwenda kama likizo. Sawa. Kwa hiyo na mimi nilivyoona tena kule nishatengeneza mabalaa mengine kama haya, nikaona basi tena ngwani niwe tena maisha yangu tena wewe huku huku tena kijijini tena, sio tena kurudi mjini kutokana huko tena nishakuwa nishatia nake mimba huku. Sawa.
Tena wawili.
Tena wawili, lakini yule wa kwanza kabisa nilomtia mimba ambaye alienda mjini, mpaka anaenda mjini mimi sijui kama ana mimba. Sijui unanielewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo yani yule baada ya kurudi mjini sasa, sawa, naye ndo akaniambia naye ana mimba. Ushaelewa vizuri. Lakini mpaka naenda cho kijiji kingine kumtafuta mwanamke mwingine naye nikadili naye tena nikamtia mimba. Mpaka naletewa pale mimi sijui kama anatoka mjini naye ana mimba. Basi pale nilivyoletewa yule msichana nimekaa kaa naye kama ndani ya mwezi mmoja na wiki kadhaa, na yule mwingine naye akarudi. Huyo Fatuma sasa wa kwanza yule. Sawa. Kurudi naye akaniambia bwana, mimi hapa nilivyoondoka nimeondoka na ujauzito wako.
Bwana.
Sijui unanielewa hapo. Kwa basi sawa, kwa sababu kipindi ipo kijijini pale mimi ndo nilikuwa mwanaume wake, mimi kama mimi, kwa hiyo nikaona siwezi kuikataa hii mimba. Kama huyu ana mimba na huyu ana mimba, mimi nitafanyaje? Wote nitaishi nao. Sawa. Lakini mimi kipindi hiko nilikuwa sina kazi nyingine yote ya kufanya zaidi ya kucheza cheza mpira tu na vijana wenzangu, labda tumetoka tumeenda kuvua samaki au aidha tumeenda kukata mkaa. Unajua tena masuala vijijini tena.
Lakini wewe licha ya kuwa kwa hauna kazi zingine, lakini ulikuwa hujali kuhusu kulea hizo mimba.
Mimi nilikuwa sijali kuhusu hizo mimba kwa sababu vikazi vidogo vidogo na shikaji zangu tulikuwa tunavifanya, labda hizo tunaenda kuvua samaki, tunaenda kukata mkaa. Afu kuna kipindi fulani kuna magari fulani alikuwa anakuja kule mafuso anakatakata vigogo vile. Yaani miembe ile mikorosho anakata vipande vidogo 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 tunavipakia kwenye fuso. Naweza likaja lile fuso zima lile tunalipakia labda watu watano kwa shilingi 30,000. Sawa, kwa hiyo tukipata watu tunagana. Kwa hiyo ikawa kama ajira yani. Kwa sababu tulikuwa tushajitengenezea sisi wenyewe, ndo ikitokea ile kazi labda kwa mwezi inaweza kaja hata mara tatu, washikaji wanatoka Morogoro wanakuja hapa kule kufuata hivyo vigogo. Sije sikuwa najua kwa wanavifanyia nini. Kwa hiyo mimi nikaona ajira yangu ile ambayo nilikopo nayo itanisaidia katika kuikizi mahitaji yangu. Alafu pia napo nilipofikia pale familia yangu ilikuwa kubwa. Tuseme pale ukoo wangu mimi nilipofikia pale Mbwawa shule. Yaani naweza kukuta katika familia yangu ya Matambo, sababu familia yangu ilikuwa inaitwa Matambo, sawa. Yaani ilikuwa pale kijijini nyumba hata nyumba kama 8 zote familia moja. Kwa hapo yani kufanjani ngumu. Sio, unaelewa vizuri, kuna babu, kuna mjomba, kuna baba mdogo, sio unaelewa vizuri. Kuna kaka zangu wengine, kuna shangazi zangu, familia moja. Unajua tena masuala ya vijijini, yani Ukoo, yani nyumba zimejengwa sehemu moja ni nyingi.
Watu wanakaa ukoo yani. Hapo utakosa vitu vingine sio chakula.
Hapo utakosa vitu vingine sio chakula. Naweza nikasema nikienda kwa shangazi nakula, nikienda kwa bibi nakula, nikienda kwa babu nakula. Kwa hata baadhi ya wasichana zangu sometimes nikifeli naye kaenda kwa bibi, kapiga piga story katwanga, si unajua zile. Bwana akatoka asubuhi kaenda na bibi kulima, amerudi amepika miogo hivyo. Kwa ni mazingira madogo madogo alikuwa anipigi chenga. Lakini sasa nilipofika pale kijijini pale nilikuwa nakaa na babangu mdogo, sawa. Nilikuwa nakaa na babangu mdogo chumba hicho kimoja. Kwa hata wasichana zangu nilivyokuwa nakutana nao, nilikuwa nakutana nao kwenye kile kile chumba cha babangu mdogo. Kwa sasa bibi yangu ile na bibi yangu aitwa Mama Sele. Sawa. Bibi zangu wengi nikisema niwataje hapa hawaishi. Ila bibi yangu ambaye nilipofikia mimi, bwana huyu bwana mjukuu wangu kafikia kwangu ni bibi yangu Mama Sele. Bibi akaniambia sasa mjukuu wangu mpaka sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima mpaka umefikia kutia mimba. Wewe unavyofikia utaishiishi vipi kwenye ile nyumba ya babako mdogo na kaa naye mule? Inabidi sasa naye nikugee kieneo, sawa? Ukate miti, ukate fito au aiza kama utaweza kumekimeki hela zako ununue naye babako mdogo akujengee au mtafute fundi mlipe akujengee. Unajua tena nyumba za vijijini unajua tena. Sawa. Na hii story ambayo nakupa ni mpaka sasa hivi naweza ikamefikisha miaka hata 15, kwa sababu watoto zangu wanaozungumzia sasa hivi wanafikisha umri huo. Mariam yupo form 2, Najima yuko form 2. Sijui ushanielewa vizuri. Yaani ni story ya miaka ya nyuma. Sababu naweza nikasema mtu kujenga nyumba akaja ajenga gorofa au unajenga nyumba ya tofali, ni nyumba za udongo, mambo ya vijijini. Basi kweli bibi yangu akanikatia kieneo pembeni ya babangu mdogo. Kuna nyumba yake babangu mdogo kwa pembeni. Kwa hiyo nyumba zetu zikawa zimekaa hivi karibu karibu. Basi babangu mdogo naye akanipa kampani. Babangu mdogo anaitwa Oba, ndio nakaa naye. Akanipa kampani tukajenga pale kijumba changu kile, na mimi akajengea chumba changu na sebule. Vyumba vijijini na vijua tena, kisebule kidogo dogo na kichumba changu. Basi yule nani mwanamke wangu mwingine ambao wa pili sasa huyo alikuwa anaitwa Wandema, sawa. Alafu yule mwingine anaitwa Fatuma. Kwa hiyo Wandema pale akaja. Kipindi mimi nilivyo mekimeki sasa nikafanya fanya kazi na washikaji zangu wengine, nikamekimeki hela zangu kweli, nikanunua mijengo, nikanunua fito, nikajengewa kijumba changu pale pembeni na babangu mdogo, tukakiezeka nini fresh.
Cha udongo.
Kijumba cha udongo ila ni kizuri tu, nimekichapia nini fresh, nikawa naishi pale. Kwa baada ya kuishi sasa, yule msichana wangu mwingine ambayo wakuitwa Fatuma ndo nilikuwa nakaa naye sasa kipindi hiko. Sasa baada ya alivyo naye mjamzito nikawa nakaa naye mimba Wa kwanza, mimba ilikuwa kama ina miezi kama mitatu.
Fatuma ndo wa kwanza. Na Wandema ya kwake na miezi mingapi?
Yaani wampishana miezi watoto zangu. Wandema inaweza kaa na miezi miwili.
Okay.
Sasa Wandema sasa ndo kama nilivyokuambia alikuwa kule kwao. Wakasema haiwezekani huyu uzazi wake wa kwanza akausubiria hapa nyumbani kwetu sisi akati na mwanaume wake. Alafu uzazi wake wa kwanza lazima akae karibu na mwenzie. Nadhani kama unavyojua mtoto wa kike anapokuwa anaanza kujifungua mtoto wa kwanza lazima akae karibu na mwanaume wake. Kutokana kuna mambo mengi kwenye kujifungua. Sijui ushanielewa hata nikisema hivyo. Kwa hiyo ikabidi yule akanisogezea pale nyumbani pale Wandema sasa akasogezwa katika ile familia.
Wandema. Huo Fatuma yupo tayari.
Fatuma niko naye nakaa naye nalea ujauzito wangu. Kwa hiyo na yule naye nikaletewa paka pale nilee ujauzito wangu. Kwa hiyo bibi yangu akasema sasa sikiliza. Kwa sababu wewe hapo una chumba kimoja na unaishi na Fatuma.
Mimi nitaishi na nani? Na huyu Wandema nitakuwa nalala naye mimi kwenye chumba changu.
Sasa nataka kufahamu kwa sababu Fatuma ndo alikuwepo. Kabla ya ujio wa Wandema, Fatuma alikuwa anajua kwamba kuna Wandema na ana mimba yako?
Yaani Fatuma alivyotoka mjini, alivyorudi tu pale kijijini, yani sana marafiki na alivyokuwa anakuja pale Wandema sio kwa anamuona, wakawashamwambia bwana, sasa hivi Sikenja ana mwanamke mwingine, sawa, ambaye anakuja familia yake inamjua na sisi tunavyomuona tunahisi mjamzito, sawa. Na Fatuma naye akasema mimi mwenyewe nimerudi kutoka mjini ni mjamzito na hii siwezi kuitoa hii mimba, lazima atailea kwa sababu yeye si kidume, anajifanya ana wanawake wengi, hii mimba atailea kama anavyoilea ile, sawa. Na mimi sikukataa kusema labda ile mimba sizitaki zile mimba. Mimi nilizikubali zote mimba zangu. Fatuma nilikubali mimba yangu, Wandema nilikubali mimba yangu, na sikuwahi kufikiria kuzitoa zile mimba. Nikasema kama watoto watazaliwa watakuwa tu.
Na mimi nataka kufahamu kuhusiana na wao wenyewe kwamba wao nao walikubali kwamba sisi tumepewa mimba na Sikenja na tutakaa naye.
Walikubali. Walikubali fresh na baadhi baada alivyokuja yule Wandema, sawa, nikamtambulisha kwa Fatuma, sawa, na Fatuma nikamtambulisha kwa Wandema. Na licha ya hapo, unajua tena masuala ya vijijini, kwa sababu Fatuma alikuwa anakaa kijiji cha Mbwawa, Wandema anakaa kijiji cha Miswe, sawa, sijui unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo sasa hata ile kishule shule, kwa sababu wote wamemaliza shule sawa, Fatuma na Wandema wamemaliza shule sawa. Kwa hata katika ile mashindano ya vijijini ya kishule shule walikuwa wanakutana sana, lakini kipindi kwa kufahamiana kwa mimi nitakuja kutembea nao, yani kiurafiki. Kwa hiyo walianza kujuana wao mapema kabla tangu mimi kujuana nao.
Ila wao ukawakutanisha tena kupitia mimba zako.
Ila mimi nikakutanisha tena kupitia mimba zangu. Si hapo unanielewa vizuri? Kwa hiyo basi Fatuma yule alivyorudi na Wandema yule nikaletewa pale. Kwa bibi yangu akasema basi mimi nitakaa naye. Nitakaa na mmoja, utakaa na mmoja. Lakini sasa kama unavyojua sasa, yule mmoja alikuwa akilala na bibi kule, aliziga katika toka kwao kijijini kwao kanifuata mimi pale. Sawa. Atalalaje na bibi? Kwa sasa yule akawa anamsumbua bibi. Bibi bwana, mimi siwezi kulala kwako wewe huku. Na kati yeye Sikenja ana Fatuma kule, na kati mimi nimekuja hapa nimemfuata yeye. Sijui unanielewa vizuri hapo.
Wivu sasa huo.
Wivu sasa unaanza, wivu ulikuwepo kwa sababu hata sometimes walikuwa wanagombana. Yaani natokea naweza mimi labda naongea na Fatuma kule, Wandema kanuna. Kwa huku nakuja nambembeza Wandema, Fatuma naye kanuna. Na mimi pia japokuwa kwa sijaoa wapenzi, lakini niliwapa nafasi ya kuheshimiana. Kwa hiyo Fatuma bi mkubwa, Wandema bi mdogo.
Kwa sababu Fatuma ndo wa kwanza na ndo ana mimba kubwa.
Alafu wote niliwapenda kiukweli yani. Fatuma ndo wa kwanza afu ndo ana mimba kubwa. Sawa. Kwa hiyo Fatuma bi mkubwa, Wandema bi mdogo. Kwa hiyo basi bibi akawa anasumbuliwa sana na Wandema, bwana kwa bwana, mimi bwana siwezi nikalala huku wakati nimetoka nyumbani, nimemfuata huku Sikenja yeye, na kule nyumbani hata mama aliniambia ninapokuja huku niwe karibu na nani, kwa sababu ndo ujauzito wangu wa kwanza. Sawa. Basi bwana, kama unavyojua bibi akaniita akaniambia, bwana mimi sikiliza mjukuu wangu. Mimi nilivyomsikiliza Wandema katika maelezo yake yuko sahihi kabisa. Mimi naelewa vizuri. Katoka kwao kakufuata wewe. Na hata alivyokuja hapa kwangu mara nyingi analala kwangu. Nadhani hapo utakuwa ushanielewa vizuri. Yaani wewe anapata muda labda umeongea, sawa. Amekula chakula cha mchana, cha asubuhi, cha usiku, lakini usiku analala kwangu. Kwa hiyo inabidi huyu hawe uwe unalala naye, yani uongee nao mkubaliane, uwe unalala nao wote.
Au kwa zamu.
Hakuna kwa zamu, kwa zamu nitalala nao vipi wakati mimi na nyumba ya chumba kimoja na kisebule kidogo kidogo. Kwa hiyo lazima nilale nao. Sawa. Basi sawa, mimi ikabidi niongee na Fatuma, kwa bwana Fatuma, bwana mwenzako naye anataka tunalala wote huku, na ukiangalia uzazi wake wa kwanza kama wewe. Sawa. Basi Fatuma akaniambia sawa. Kama atakuwa amelizika tu tunalala kitanda kimoja haina shida. Basi mimi yule Wandema akawa anakuja kwenye muda wa kulala ukifika anakuja kulala huku. Mimi nalala katikati, bi mkubwa analala mwanzoni, bi mdogo analala mwishoni. Basi ndio hivyo. Basi
Kidume uko katikati, huku mwanamke huku mwanamke.
Kidume nipo katikati. Sometimes changamoto zilikuwa zinatokea usiku wanagombana.
Wanagombania nini sasa?
Yaani mimi naweza labda nikawa naongea labda na Wandema. Labda ananipa labda matukio labda mchana anatokea labda alivyoenda na bibi shamba. Unajua wewe kulima, kwa sababu sisi kule kwetu kijijini kwetu kule Bagamoyo kule tukitaka kwenda shamba, shamba yetu lazima tuvuke na mtumbwi. Sawa.
Tunavuka maji.
Yaani tunavuka maji na mtumbwi. Kwa hiyo bwana anaweza akasema bwana leo bwana bibi yako bwana Tulivyoenda bwana Ruvu bwana kule katika kutuvusha, sababu hadi wanawake nao wanavusha na mtumbwi na kafi, tunapiga kafi.
Ah, okay.
Bibi bwana leo kajifanyia ndo anajua kuvusha bwana, bado kidogo atumwage. Si unajua zile. Kwa hiyo sasa mimi nikipiga stori kama vile tupo kitandani, huyu kanuna.
Vile mnacheka nini?
Afu Fatuma kidogo alikuwa na mambo ya kupandisha pandisha mashetani, mambo ya vijijini, si unajua tena masuala Swahili haya. Kwa hiyo sometimes anaweza akapandisha shetani usiku mnene. Kwa hiyo unakuta mimi usiku akipandisha shetani makee tena inabidi nikamwamshe bibi. Basi bibi nikimwamsha usiku wewe inabidi anasema shetani lako bwana mimi nishalijua bwana. Wewe Fatuma, hebu ngoja nimchukue Wandema usiku, sometime anamchukua tena Wandema anarudi kule. Sijui ushaelewa vizuri kwa bibi. Kesho tena nikimchukua Wandema tena nikimeta huku nalo shetani. Kwa hiyo nikaona haya mashetani mpaka anapokuja huyu ndo mashetani gani anaanza usiku muda wa kulala. Kwa hiyo mimi nikawa najua sasa huyu kinachofanya mpaka wewe hivyo wivu.
Hataki.
Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sometimes hata kipandisha shetani mimi nikawa simfuatilii, naona acha tulale kukuche tu. Basi
Sasa nataka kufahamu kwamba unajua hao ni wake zako sawa, wote walikuwa tuseme ni wake sasa, kwa sababu ulikuwa unaishi nao tayari. Anapokuwepo mke alafu kuna mume, kuna zile taratibu zingine za ambazo zinakuwa zinaendelea za kindoa labda au za kiutu uzima. Wanapokuwa unalala nao wote wawili, iliwahi kutokea labda ukawa unakutana nao kimwili labda wote wawili au mmoja mmoja au inakuwaje?
Nilikuwa nakutana nao. Sasa ndio maana nikalala nao, lazima nikutane nao.
Kwa yani ina maana sasa kizamzamu anaanza huyu anakuja huyu au inakuwaje? Ulikuwa unafanya
Nishakwambia nilikuwa nalala kati, sawa. Nikigeuka huko kutana na bi mdogo, nikigeuka nakutana na bi mkubwa. Haki zake anaanza kuzipata bi mkubwa, alafu zinakuja kupata haki zake kwa bi mdogo.
yani hapo hapo unageuka upande wa pili unamaliza, unageuka upande wa pili tena unamaliza.
Vizuri. Yani vizuri tuna wenyewe walikuwa wanaona fresh.
Eh.
Yani hivyo yani kama unavyojua.
Sasa lile tendo najua lina mambo labda ya kuandaana na nini na nini. Kwa pale sasa wanakuwa wanakugombania, unakaa katikati mwenyewe au unadili na mmoja baada ya mwingine.
Mara moja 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 kwa inatokeaga sometimes naweza nikaradi na huyu naye ananivuta, si unajua zile hivyo. Alafu kingine kama alikuwa kama unanikomesha.
Aha.
Yaani mimi nilifika kipindi nikaona hawa wananikomesha. Alafu kuna siku zingine zinatokea naweza wakaelewana kutwa nzima, yani wakafanya kazi pale nyumbani wakatwanga, sawa, wakatika maji kisimani, wakaenda pamoja shambani, bibi leo pumzika, wakaenda wao wakang'olea ng'olea kule mpunga, wakalimia limia mpunga kama unavyojua, sawa, wakarudi wana shangwe zote. Sasa ikifika usiku ndio kuna balaa, yani bora washinde mchana na mabibi wao kuliko wakishinda wanaelewana na kuwa na mtihani sana.
Sasa ulikuwa yaani unajua hapa napata picha alafu sielewi vizuri. Maanake sasa unakopo kwanza ulikopo una mudu kweli, yaani kila mmoja anaridhika na anatosheka vizuri, au utakapoona basi wewe ndo basi.
Mimi nilikuwa nawalizisha wote kwa sababu kama ninavyokuambia mazingira ya vijijini nadhani mwenyewe unajua. Mimi nilikuwa nina mababu zangu na baba zangu wadogo na wajomba zangu, sawa. Yaani wao nao nilikuwa kuna muda napata nao nafasi ya kuongea nao, sawa, ili jinsi ya kuishi na wanawake zangu wawili niwalizishe lizishe vipi, sawa. Kwa hiyo nakutana na babu yangu ananipa mifumo ya baadhi fulani fulani.
Kwa dini.
Yani na mababu yangu wengine paka nikiwakumbukaga najisikia paka raha, yani walikuwa wananipa mifumo ambayo mizuri. Na babu yangu mmoja anaitwa Alama Matambo, alikuwa nilikuwa naongeaga naye, sawa. Na babu yangu mwingine anaitwa Babu J, nilikuwa naongea naye. Na babu yangu mwingine anaitwa Mzee Zoka, nilikuwa naongea naye. Yani napata nafasi ya kuongea na napata nafasi ya kupewa vitu vizuri, yani ambavyo mimi mwenyewe hata napokuwa na wanawake zangu wanalizika hivyo yani.
Yaani unajua kabisa skenja.
Kama unavyojua na sio kwamba nilikuwa kijijini sio mjini, labda chips mayai, sijui umekula miogo, sijui kwa nakula vitu vya asili. Unavyojua hata ukimwangalia mtu wa kijijini na mtu wa mjini mwenyewe ukimuona ni mtu wa kijijini anakuwa na nguvu. Yaani mtu wa kijijini unavyomjua wewe, hata kama afanye mazoezi ya ngumi, wewe mtu wa mjini unafanya mazoezi ya ngumi, lakini kama unakutana naye sometime konde lake unaweza ukakaa. Wale wanakula vitu vya asili. Kwa hata mimi nilikuwa nakutana nao kule, kuna madafu, unajua kuna mboga mboga. Si unajua ile kama unavyokuambia. Pia kuna vidawa vidawa kama unavyojua wewe yani hivyo vijijini. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikutana nao wanalizika wote tu.